Ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 4, nikikukaribisha msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media. Karibu sana kwenye kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo tunakuja kwako na somo linalosema imani ionyeshwayo kwa matendo. Msikilizaji, kwanza tuombe. Asante Yesu kwa asubuhi hii ya leo. Asante kwa sababu ni zawadi ambayo ni ya pekee sana kwenye maisha yetu kutufanya sisi kuamka tukiwa wazima wa afya njema. Wabariki wote ambao ni wagonjwa, wajalie neema ili wakapate kupona na wakapate wepesi kwenda kutimiza majukumu yao. Tukiomba Roho Mtakatifu aendelee kuwa nasi tunapojifunza maneno yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, somo hili la leo limejengeka katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 na ule mstari wa 18, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Sehemu ambayo mwanadamu anapaswa kufanya katika wokovu wa roho ni kumwamini Yesu Kristo kuwa mkombozi kamili, sio kwa baadhi ya watu, bali kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Kristo anaweka ukamilifu wa haki yake kwa mwenye dhambi aaminie wakati yeye haendelei katika dhambi, lakini anageuka kutoka katika uasi na kuwa mtiifu wa amri za Mungu. Wakati Mungu ni mwenye haki na bado anamhesabia haki mwenye dhambi kwa njia ya uadilifu wa Yesu. Hakuna mtu awezaye kuifunika nafsi yake kwa vazi la haki ya Kristo huku akiendelea kufanya dhambi kwa kujua au kupuuza wajibu unaofahamika. Mtume Yakobo aliona kwamba hatari zingetokea katika kuwasilisha mada ya kuhesabiwa haki kwa imani, naye akajitahidi kuonyesha kwamba imani ya kweli haiwezi kuwepo bila matendo halisi. Uzoefu wa Ibrahim umewasilishwa wanao kwamba anasema imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 na ule mstari wa 22. Kwa hiyo imani ya kweli huzaa matunda ya kweli kwa muumini. Imani na utii huleta uzoefu imara wa thamani. Ile inayodaiwa kuwa ni imani ambayo haifanyi kazi kwa upendo na kutakasa nafsi haitamsaidia mtu yeyote kuhesabiwa haki. Mwanao anasema mtume kwamba mwanadamu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 na ule mstari wa 24. Ibrahim alimwamini Mungu. Tunawezaje kujua kuwa alimwamini? Matendo yake yalishuhudia tabia ya imani yake, na imani yake ikahesabiwa kwake kuwa haki. Tunahitaji imani ya Ibrahim katika siku hizi zote ili kuangazia lile giza ambalo linatuzingira, likizuia mwanga mtamu wa jua la upendo wa Mungu na kudumaza ukuaji wa kiroho. Imani yetu inapaswa kuzaa sana matendo mema, kwa maana imani pasipo matendo imekufa. Na msikilizaji, kufikia hapo tumehitimisha kipindi cha Kesha Letu la Asubuhi ya leo. Tumetizama vile Mungu anavyotusihi sisi watoto wake kuenenda sawa na mapenzi yake. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Mungu akubariki, nikutakie usikivu mzuri na siku njema.